Shule Kuu ya Uandishi wa Habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeandaa mpango mkakati wa kuviendeleza vyombo vyake vya habari, Mlimani TV, Mlimani Radio na gazeti la Hill Observer, ili vyombo hivyo vya habari viendelee kutoa elimu kwa jamii na kutumiwa na wanafunzi kama sehemu ya kujifunzia, pia kuingiza kipato. Amidi wa shule hiyo Dr. Mona Mwakalinga ameeleza kuwa katika mpango mkakati huo ambao unatarajiwa kuanza kutumika ndani ya miaka 5, Mlimani Televisheni itarudi hewani na kuanza kuonekana kwenye visimbuzi, huku vifaa vya kisasa vikinunuliwa ili kuweka usikivu mzuri kwenye redio na muonekano mzuri wa televisheni na gazeti.
Katika taasisi zozote vile lazima uwe na mwelekeo. Lazima ujue unaenda wapi na ili kwenda huko unakofika unatakiwa ufanye vitu gani. Kwa hiyo mpango mkakati huu ni mpango mkakati wa Mlimani Medias ambao ni TV yetu, redio na gazeti letu la The Hill Observer. Tunataka tuondoke hapa tulipo ambapo tuna ukwasi wa watu, wa vifaa, hata kujua tunataka tufanye nini. Mimi nawaambia kama wanavyosema Waswahili, akae mkao wa kula, kwa sababu Mlimani tunarudi. Ndiyo tulitetereka kidogo, lakini ni swala la kwamba je, ulivyotetereka unainuka au umekubali kutetereka? Kwa hiyo sisi hatujakubali. Tunainuka tena na tunawasihi na tunawaomba sana wadau wetu wajue kwamba tutakuwepo kwa ajili yao. Sisi tunataka tufanye kazi kwa ajili ya kwao, lakini vile vile tunataka wanafunzi wetu wapate sehemu ya kufanyia mazoezi kwenye media lab zetu, ili wakiondoka hapa waende kuwa chachu kwenye hizo media zingine, lakini wengine wabaki hapa hapa Mlimani Media ili tuweze kusonga mbele, ili tuweze kuwapa walaji wetu chakula ambacho wanakipenda, wanakihitaji.
Kwa upande wao, wafanyakazi wa zamani wa vyombo hivyo vya habari akiwemo msimamizi wa vyombo hivyo Bi Eda Sanga na mtangazaji Anuari Mkama wamempongeza Amidi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari kwa kuja na mpango huo. Pia wameeleza changamoto walizokuwa wakikutana nazo na matarajio yao baada ya kushiriki katika kujadili mpango mkakati huo.
Media wakati niko hapa ilikuwa na ufuatiliaji mkubwa sana wa watu. Walitokea kupenda sana Mlimani Media. Kwa sababu gani? Niliokuwa nao walikuwa ni wanafunzi wamemaliza kusoma, lakini walikuwa na mapenzi makubwa sana kwa vyombo vya habari, ambao sasa ndio hao ambao wako kwenye vyombo sasa vya habari, wako TBC, wako ITV, wako lakini tulikuwa hatuna vifaa vizuri wala hatukuwa na uhakika sana wa mtambo, kwa sababu tulikuwa tuna hii taasisi ilikuwa haina hela. Sasa mpango mkakati huu unakwenda kuleta kitu kizuri sana. Nimemsikiliza mtaalamu ambaye ametengeneza, najua amefanya utafiti mkubwa sana, najua ameshirikisha watu wengi sana. Kwa hiyo ni mpango mkakati ambao unaenda kuleta mageuzi makubwa katika uendeshaji wa hiki chombo. Na mimi nataka nimsifu sana Dr. Mona kwa kuona mbali, kwa sababu hiki chombo kama hakingefanyiwa haya mabadiliko kingeendelea kuzalisha watu ambao pengine sokoni wangekuwa hawana maana sana. Lakini anazungumzia juu ya teknolojia, anazungumzia juu ya kutafuta vifaa vya leo vya sasa.
Tunaposema strategic plan ni ya miaka 5, nimeipitia na tumeiangalia hapa. Unaona kabisa kuna yajayo yanafurahisha, yani kuna rangi ya kijani ambayo itavifanya vituo hivi vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa na tija na tija kwa mwananchi. Lakini kwa nini tunataka tuboreshe vituo hivi vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? La kwanza, vimekuwa vikigusa jamii. Hivi ndivyo vimekuwa moja kwa moja vikigusa jamii, lakini vimekuwa havina mlengo, yani vimekuwa viko sawa sawa, neutral tunasema hivyo. Kwa hiyo ukiangalia ni muhimu, na hasa katika swala zima la hapa kuna swala zima la habari ambazo zinatakiwa irushe hivi vituo, lakini kuna swala pia zima la kiufundi. Kumekuwepo na changamoto toka sisi wakati tunafanya kazi, changamoto ya usikivu, changamoto ya kuonekana, lakini tumeona katika hii strategic plan ni kwamba chuo wanataka wajikite zaidi katika kuimarisha miundombinu ya kusafirisha sasa masafa ya mawasiliano ya vyombo hivi kwa upande wa televisheni, lakini kwa upande pia wa redio, lakini pia kuimarisha gazeti la Hill Observer. Kwa hiyo ni kitu muhimu. Lakini kingine ni masuala ya fedha. Tunapataje fedha kuweza kuwabakisha wazoefu hapa wabaki, lakini pia hata wanafunzi nao wapate posho. Kwa hiyo tumeona kwamba mipango ipo katika swala zima la masoko, na watu wametoa mawazo, si tu masoko, angalia hata miradi. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kulikuwa na miradi mingi sana. Kwa hiyo sisi kama tuliopo nje tunatamani hiyo miradi iwe sehemu ya vituo hivi vya habari.
Aidha, Mlimani TV imezungumza na wadau wa habari akiwemo mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake Dr. Rose Reuben na nguli wa utangazaji nchini Tanzania Hamza Kasongo, ambao wamefurahishwa na mpango mkakati huo na kutoa rai kuanza kutumika mara moja ili kuleta mabadiliko katika vyombo hivyo vya habari.
Mambo yaliyozungumzwa yakitekelezwa itakiinua sana kituo hiki cha Mlimani Media, na kwamba kwa kuwa hapa kuna wanafunzi wanajifunza masomo ya uandishi, kwa hiyo kutoka kwenda kule kwenye kitengo chenu cha utangazaji ni lazima kiwe kizuri sana. Kwa
Huu mpango mkakati wa vyombo vya habari vya Mlimani kwangu mimi naona ni hatua kubwa ya kufanya kazi kwanza kimkakati, lakini pia kisomi, kama ambavyo ni wanazuoni, ni wasomi ambao ni lazima mambo yao yaende na mipango na utaratibu. Kwa hiyo kwangu mimi nimefurahia kwamba hii ni hatua nzuri ambayo itasababisha uendelevu wa vyombo vya habari vya hapa Mlimani, lakini vile vile itasaidia kuweza kuwahudumia umma kama wanataaluma. Tunategemea sana hivi vyombo vya habari vya hapa Mlimani kuweza kutoa taarifa ambazo ni za kisomi zaidi, ambazo ni elimu zaidi kwa wananchi, na pia hata namna ya kitaaluma ambavyo wanaweza wakafanya kazi. Kwa sababu katika vyombo vya habari vingine sio rahisi sana kuweza kupata wakati wa mtu kuweza kuzungumzia kuhusiana na taaluma yetu. Lakini hapa kama wanataaluma, wao wana uwezo mkubwa wa kuweza kuionyesha jamii kwamba taaluma ya uandishi wa habari bado ni ya muhimu sana na ina yapi ambayo inayagusia, na hakuna mabadiliko yoyote ya teknolojia ambayo yanaweza yakaja yakaifunika.
Glory Bwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.